Kuna mwamba akashika beto mbili, anataka amfanye mtu supu hapa. Haya, muinamishe kichwa chini. Kijana wake akatii agizo la mkuu wake, chapchapu akaenda kumkamata ili amshushe chini. Katika hali ya ajabu, alipigwa shoti akaanguka chini. Akaambiwa, rudia tena. Akapigwa shoti kali sana, chali mzee. Mwamba akauliza, wewe ni nani? Maisha yangu yaliharibiwa na baba yako miaka 6 iliyopita, ila sasa hivi sitoruhusu tena maumivu yajirudie tena. Emu, achana na hizo drama, nakupa siku 7 tu upaki kila kitu chako utoke kwenye utawala wangu. Nami nakupa siku 7 tu uachane na uovu, mabaya yote unayowatenda watu wangu. Mwamba alipaniki sana na aliweka bifu kubwa sana na huyu mwanamama. Huyu mwanamama ni nani? Na huyu mzee wa beto naye ni nani? Tuanze mwanzoni kabisa ili tuwajue vizuri. Katika kasri ya kifalme ambayo inaongozwa na huyu mfalme Ebobago, kulikuwako na sherehe. Ebobago alikuwa anacheza cheza pale, ila ghafla akaamuru burudani isitishwe kidogo, maana kuna mtu kavalia mavazi mekundu anaingia kwenye kasri kwa mwendo wa kishujaa na kujiamini sana. Huyu hapa ni mtabiri anayeaminika sana na mfalme. Huwa anaona maono mazuri na mabaya pia juu ya mfalme. Kwa hiyo huwa anamtumia huyu jamaa kama ni kinga yake. Jina lake anaitwa Olaka. Leo hii ikaja hapa anadai kuwa wakaonyeshwa kuna msaliti anayefanya njama za kumuua mfalme. Ebobago kwa kuwa anamkubali sana bwana mtabiri, akaamuru, emu mtaje. Mwamba naye akasogea na vazi lake jekundu mpaka kwa wazee washauri wa mfalme. Akawakagua wazee wote. Alipofika kwa huyu mzee wa mwisho, mzee akawa na wasiwasi sana, akawa anatetemeka kweli kweli. Mtabiri akamsomea uovu wake wote wa kutaka kumsaliti mfalme. Mzee akaanza kuomba misamaha mingi sana, ila mwamba hakujali hilo swala. Akamwita bodigadi wake Ibobo, akamwambia kuwa haya, muinamishe kichwa chini. Ibobo chapchapu akamuinamisha kichwa chini. Mwamba Ebobago akachukua beto zake mbili akakata kichwa cha yule mzee bila huruma yoyote ile. Mfalme wangu, najua unamwamini sana Olaka, mtabiri wetu, ila ingependeza zaidi ungekuwa unafanya utafiti ili ujue zaidi kuliko kuchukua maamuzi. Huyu hapa ni Malikia, mke wa mwamba Ebobago. Hapa anamlalamikia mme wake kuwa amekuwa mnyama sana, yani hasikilizi ushauri wowote ule, mwenyewe anaamini kila kitu anachokisikia kutoka kwa Olaka. Mwamba akasema, toka, sitaki nikuone hapa. Da, kwa huruma sana Malikia akaondoka zake. Baada ya muda kidogo, huyu mtabiri tena kaja, anadai kuwa ameoneshwa kuwa kuna mtu anataka achukue ufalme wake na inavyoonyesha ni wa kike. Mwamba alichukia kinoma, akasema, nitajie jina lake haraka sana ili nimuue. Ila mtabiri akadai yeye anachokiona anaona tu ni msichana wa kike na pia amezaliwa na bangili nyeupe kwenye mguu wake wa kushoto. Baada ya utabiri wake akasepa zake. Mwamba Ebobago akaita wazee wa baraza ili wajadili swala, ila mzee mmoja akachelewa kufika eneo la tukio. Jamaa alipaniki sana, akaita Ibobo, haya muinamishe kichwa chini. Mzee akaanza kulia pale, maana anajua kinachofuata ni kipi. Mfalme wangu, mke wangu alizidiwa sana, ni mgonjwa sana, nimechelewa kwa sababu yake. Ibobo, mchape viboko 40 vya nguvu. Ibobo akaianza kazi pale. Mzee alichezea stiki za kutosha. Baada ya zoezi la viboko, akamuita Ibobo aende mtaani akakamate binti yeyote yule atakayekuwa na bangili kwenye mguu wake wa kushoto. Hapa mzee wa watu anaugulia maumivu, nyuma hakuna hali tena. Msako ukaanza. Kila akikutana na binti wa kike lazima akaguliwe kama ana bangili kwenye mguu wake, tena mguu wa kushoto, haijalishi atakutwa katika mazingira gani. Huku upande wa pili kuna huyu mwamba akawa yupo na dada yake ambaye kapata kichaa cha mbwa. Katika harakati za kuzuiana pale, akaenda kumng'ata huyu binti aliyokuwa anapita mitaa hiyo. Ila cha ajabu, yule binti alivyomng'ata tu akaanguka chini. Kipindi kakake anaomba misamaha mingi, huku mdogo wake akaamka, alafu akawa yupo poa kabisa, yani kapona kile kichaa cha mbwa. Huyu binti anaitwa Ijengala. Hapa yupo na mdogo wake, wanashangaa sana tukio lililotokea. Pia wanakumbuka kuwa Ijengala alishawahi kung'atwa na nyoka. Cha ajabu, nyoka likaanguka chini likafa pale pale. Swali ni je, huyu binti ni nani na ana uwezo gani ndani yake? Nikuombe unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe na kutani on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Huyu muuza karanga alikuwa amemaliza kujisaidia kichakani. Wakati anaondoka akaona bangili mbili ziko chini, akachukua moja akavaa mkononi, nyingine akaivaa mguuni, kisha akaendelea na biashara yake. Wazee wa kazi walikuwa wapo kwenye msako wao.
Walipomwona binti chapchapu wakashuka, walipomkagua wakajua ndo huyu huyu, wakabeba wakasepa naye chap kwa haraka. Haya bana, Ijengala na mdogo wake wakiwa wanapigapiga stori za hapa na pale, ghafla katika hali ya ajabu ikamvaa Ijengala. Alipiga kelele sana, kisha akaamka. Ndugu yake anashangaa sana, Ijengala una tatizo gani? Alipotaka kumgusa tu alipigwa shoti. Mama yake alipofika akaona sio kweli, we Ijengala vipi? Naye si akamgusa sasa. Alipigwa shoti kali pale, wakabaki wanashangaa tu na kumfuatilia. Alipotaka kumgusa tena alichezea shoti ya maana mzee. We Ijengala, naongea na wewe, unaenda wapi? Baada ya kumwongelesha bila mafanikio, akaona amguse kidogo, naye alichezea shoti pale, hakuamini. Ijengala amepatwa na nini na anaenda wapi na imekuwaje mpaka hali hii imemtokea hivi? Basi bana, hapa ndo tunapata ukweli kwa nini Ijengala yuko hivi. Mama anasema Ijengala anauitikia wito. Hawakumuelewa pale anamaanisha nini. Anasema miaka kadhaa iliyopita kulikuwako na mganga shupavu sana. Alitetea na kulinda haki za wanyonge. Alipendwa sana na kila mtu kwenye hichi kijiji. Aliponya magonjwa, pia alitenda miujiza mingi sana. Ila kuna siku moja iliyovunja mioyo ya wengi pindi ambapo alikutwa amefariki nje kwenye himaya yake. Mimi binafsi nilikuwaga sina uwezo wa kubeba ujauzito, ila kupitia yeye nikapata mimba yangu ya kwanza ya Ijengala. Huyu mganga alikuwa anaitwa Ulaga. Wakati wanaendelea na vilio pale, uchungu ulimbana, ndipo walipomsaidia ili akajifungue. Hapo ndo Ijengala alizaliwa akiwa kwenye himaya ya mganga mkubwa sana Ulaga. Kwa hiyo nafsi yake huenda imerudi tena kwa mara ya pili, ila kupitia kwa Ijengala. Maana Ijengala alipozaliwa tu alizaliwa na bangili kwenye mguu wake wa kushoto. Baada ya kuitikia wito wa kuwa mganga mkubwa sana, Ijengala akaanza huduma za kuwaponya watu waliovichaa, wakapata uponyaji. Hata wale wasiojua kuongea nao pia walipata tiba yao. Hapo ndo ikawa mwanzo wa umaarufu wa Ijengala. Haya bana, huku upande wa pili yule binti muuza karanga mapema mno anainamishwa pale kichwa chini kwa ajili ya kufanywa supu, huku Malikia na dada yake mfalme aitwaye Oma walikuwa wanalia sana wakitetea uhai wa binti, ila mwamba akanyanyua beto zake mbili juu kwa ajili ya kung'oa kichwa chake. Kabla hajashusha yale mapanga, akastopishwa pale na yule mtabiri wake. Hana makosa huyo. Oma na Malikia walishusha pumzi pale, maana pressure ilikuwa iko juu sana. Wakamtoa yule binti chapchapu sana. Niambie, kama huyu binti hana makosa, ni nani mwenye makosa? Kuna jamaa yupo karibu sana na dada yako, anataka amuoe dada yako. Huyo ndiye adui wako mkubwa sana. Mwamba akamuita dada yake, akasema wamkaribishe mchumba wake aje awasalimie. Omo alifurahi sana kuona kaka yake anajali hisia za moyo wake. Kweli bwana, shemeji akafika pale, akaanza kujitambulisha kuwa anaitwa Alex na yupo tayari kumuoa Oma na akaleta zawadi kwa bwana shemeji. Ila bwana shemeji sasa akasema, "Ibobo, muinamishe kichwa chini." Oma akaona hapo kimeumana tayari, na asipokuwa makini kipenzi chake Alex anaweza akaonja umauti. Mwamba alivyonyenyua beto mbili juu, Oma akawahi chapchapu pale, akaweka shingo yake yeye ili jamaa akate shingo ya dada yake. Hili zoezi tutafanya wakati mwingine, ila kamfungie kule chumbani. Oma alilia sana kwa kitu anachomfanyia mpenzi wake. Oma alikuwa na huzuni muda wote, akamwelezea Malikia kuwa kaka yake anataka amue Alex. Basi na yeye akasema kuwa kama kaka yake atamua Alex, na yeye hatakuwa na uvumilivu wa aina yoyote yule, na yeye atajiua ili amfate Alex alipo. Baada ya vilio vingi, kaka yake akaona amruhusu Alex asepe, ila akampa condition moja, akili kuwa atakuwa mbali na Oma, na pindi pale atakapokutwa na Oma basi kifo chake kitakuwa zawadi yake pendwa. Oma pale alipotaka kumfata, kaka yake alimkataza. Sasa mwamba aliambiwa asiwe karibu na Oma, ila bado, maana mapenzi yana nguvu sana. Wanataka washauriane, sijui waende mbali wakaishi peke yao. Wakati wanaendelea kubebishana pale, ghafla Wajuba akatimba eneo la tukio. Wakamtoa nje, wakamlaza kwenye matope, kisha wakaanza kumtembezea kipigo. Alichezea sana pale, akajuta kukutana na Oma. Wakambeba Oma kisha wakasepa, wakamwacha jamaa akigalagala pale chini. Ijengala akiwa katika moja na mbili akakutana na mwenda wazimu kichaa njiani, akamkamata kwenye kichwa chake, kisha akaanza kutamka maneno ya uponyaji. Ghafla katika hali ya ajabu, mwamba Akaanguka chini pale. Huyu mdada pembeni akawa anashangaa tu miujiza. Mchizi alipoamka akaanza kujishangaa, haya makopo yamefata nini tena kwenye shingo yangu? Akajionea aibu sana, akasepa aende nyumbani kubadilisha nguo. Ijengala lidaima mbombo, Ijengala lidaima mbombo, ochineleze na madabo yemala mbombo, ochineleze na madabo yemala oyoyo. Huo ni wimbo safi kabisa wa kumsifia Ijengala kwa kazi nzuri anayoifanya pale kijijini. Kwa kuwa Ijengala ameshakuwa maarufu mkubwa sana, anasaidia watu, wamama walijikusanya wampelekee shukrani zao. Ila Ijengala akawashukuru pale, kisha akasema, nendeni majumbani kwenu mkachinje hao mbuzi, halafu iteni wale wote wasiojiweza mle nao chakula kwa pamoja. Ha! Ijengala akaanzisha na lile goma lao la kumsifia Ijengala, Ijengala lidaima. Aisee, ilikuwa noma sana. Madaraka yako yako hatiani sana kuvunjika na Ijengala. Ijengala amekuwa tishio sana mtaani. Miaka ya nyuma baba yako alimuua mwanamke mmoja hivi aliyokuwa anaitwa Ulaga. Mwamba kusikia jina la Ulaga akakumbuka kisa kimoja. Hapa tunatupwa miaka 35 iliyopita. Baba yake na Ebobago alikuwa ni mkatili sana kiasi ambacho alitengeneza chuki kubwa na watu. Mmoja kati ya watu waliokuwa na chuki nao alikuwa ni Ulaga. Ulaga alishawahi kuja pale kwenye kasri ya kifalme na kumchimba biti nyingi sana mfalme kwamba aachane na matendo yake mabovu. Hii ikamfanya mfalme aweke bifu zito sana na Ulaga. Alipomuuliza mwanaye mfano yeye ndo angekuwa mfalme angefanya nini, Dogo Ebobago kwa ujasiri mkubwa akasimama kisha akasema, ningemuua chapu sana kwa haraka yule mwanamke. Mzee alifurahi sana kuwa na kijana mwenye akili kama za kwake. Kweli bwana, Ulaga alivyofika kilingeni kwake alivamiwa na vijana na wakamuwahi kukata ile bangili yake ya mguu wa kushoto ili kumkata nguvu kabisa, kisha wakamchomeka upanga. Alivyokuwa anapoteza uhai akatamka kuwa atarudi tena kwa ajili yao. Kwa hiyo huenda Ulaga amerudi tena, ila akiwa ndani ya mwili wa Ijengala. Mwamba akasema hilo ni jambo dogo sana kwangu, inabidi tukamkute ili tumfanye supu. Kweli bwana, wakafika eneo la tukio. Akamwamuru Ibobo aende kumweka kichwa chini ili aikate shingo yake. Ibobo alikula shoti mzee, akahisi kudata kabisa. Ndipo mfalme Ebobago akampa siku 7 abebe kila kitu chake na aondoke pale. Ila Ijengala naye ni mbishi kweli kweli, hataki kuondoka. Anasema kuwa anampa mfalme naye siku 7 aachane na huo uovu wake. Ebobago anampa kijana wake zile beto na kuvua ile kofia yake, akapanda kwenye ndinga kisha wakasepa. Hivi ni nani atashinda hii vita kweli kati ya mfalme Ebobago pamoja na Ijengala? Mimi na wewe hatufahamu. Tukutane katika sehemu ya pili, maana hii movie ina sehemu 3 tu. Nikuombe unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe na kutani on notification bell ili pindi ambapo nikiirusha sehemu ya pili uione mapema mno.